Kwanza nitaka kushukuru kuwa nyinyi viongozi wa ofisi ya elimu mmejumuika na sisi hapa. Tana River is a nice place. Karibuni sana. Tunapenda wageni and that's why, kwa sababu mapenzi ya kupenda wageni ndio maana hata Life Frontier alivyokuja hapa Mzee Kunywa aliwasupport that old man. Kama ingekuwa jamii ya Tana River wangekuwa kama huyo mzee, tungekuwa mbali sana. I like that old man. He is very supportive. So long as unaenda the right direction, he'll stand with you. Mtakosana naye ukianza kuenda ile njia hata hakuelewi. Mtakosana hapo hapo, hakuweki hadi kesho hapo. So tunashukuru sana hiyo support. Wakati ikianzwa, mimi nilikuwa Tana River hii hii, na najua ile msukosuko hii shule ilipitia, maanake watu walikuwa wanasema hawa watu wa Life Frontier wamekuja kugeuza watu wetu wakuwe Wakristo wote, so ikakuwa ni shida, but pole pole wamekubali. You know, I also went to a missionary school. Mimi pia nilisoma shule ya missionary, but haikunibadilisha, nimebaki Muislamu hivyo hivyo. I used to tell our people, angalia, wacha msidanganye, mnapeleka watoto wanasoma Garissa High School ama wanasoma Mororo Primary, wanaenda Alliance Girls from Mororo Primary. Alliance Girls is a missionary school. People don't know. Alliance Girls is a missionary school. So hakuna tofauti na wewe kupeleka mtoto Life Frontier. Pelekeni watoto na mtakuja kuona matunda, na tumeona matunda yake. Hata mimi ni mzazi hapa, ingawa sijaleta my own child, but my sisters and brothers wameleta watoto wao hapa. Akina Asha, Asha ni mtoto wa sistangu, amesomea hapa. She went to Alliance Girls from this school and I was so happy. Mumebadilisha kiasi cha elimu ya hapa Tana River, because ikija kwa upande wa elimu, Life Frontier is ever the best. You always score high. So mimi pia nawashukuru kwa hiyo kazi na tutazidi kukusupport Madam Eunice. I know saa nyingine kwa upande wa serikali inakuwa ni shida shida kukusupport, but tutaangalia venye tutakusupport ili yale umesema yaweze kuendelea. Director yuko hapa, bwana director, nikirudi Nairobi, I'll come to your office. We have some few things we exchange about education in this county. Because mimi pia ni mfano mzuri, ni mtoto wa hapa. I also went to Alliance Girls High School, by the way. Na today I am here courtesy of education. Kama singelisoma hata mimi leo na mimi naitwa waziri. Imagine. Natoka kwa jamii nyingine minority. Hata Kenya hii nafikiri hujawahi sikia director hilo jina la hii kabla yangu. Hujawahi. Jamii inaitwa Wailwana. Umeshaisikia? It's not even in the map. It's nowhere. Yeah? But today hata mimi niko kwa meza ya serikali kuu kupangia hii nchi ya Kenya. Si ni vizuri? Kwa hivyo wazazi, jamani, nawaomba mutilie mkazo elimu, somesheni watoto hasa wasichana. Wanaume tuko nao mpaka maprofesa. But wasichana, ladies, we don't have in terms of professionalism. The ladies, we are not many, Madam Gatie, we are not. We are very few. So kindly wazazi, somesheni watoto wenu hata wakuwe kama Rehema. Mfano tu mseme tunataka wakuwe kama Rehema. So kwa elimu na hasa wasichana, naomba mwafanyie bidii wasome. Na wasichana msidanganywe na vijana. Hawa vijana wako na kila taaluma. Hawa vijana kila taaluma wako, ma pilot, ma engineer, ma what. Lakini sisi wasichana tuko wachache sana. Kwa hivyo msiwadanganye, si ndio? Kuna ule msemo wasichana unasemwa don't touch. Mnajua huo msemo? Mushike huo, msidanganywe, msome ili angalau na nyinyi mubadilike. Sasa.